Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala asema musizungumze tafadhali, mukizungumza hamutasikia. I'm seeing you talking. Mwenyezi Mungu amesema katika aya yake tukufu kwamba yasalunaka anil mahidhi, yani amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja wanawake kukuuliza juu ya hedhi, hedhi zao, plural si singular, eh? Kama ni hedhi ni moja itakuwa ni hedhi yao, lakini anasema hedhi zao, mahidhi, eh? Hedhi zao. Kisha tutasema kwa nini Mwenyezi Mungu akazungumza hivi, tutaeleza zaidi kwa kina ili tupate kujua zile rangi za hedhi. Asema huwa qul, waambie. Allah subhanahu wa ta'ala amfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie, huwa adha, huo ni uchafu. Kwa hivyo hedhi nini? Ni uchafu. Halafu akaendelea Mwenyezi Mungu akasema musiwaingilie wanawake zenu, awaambia wanaume sasa, amwambia Mtume awaambie wanaume. Hapa ashawaambia wanawake ni uchafu, halafu wanaume nao wapashwa habari kwa kuwa wasiwaingilie wake zao katika huu muhula wa kuwa watoka uchafu katika nafsi zao. Wajua mimi nitazungumza lugha swaraha, sitaki kusema ada yenu ama siku zenu ama wakati wenu. Mwenyezi Mungu hakutaja katika Qur'ani ada wala wakati ama siku zangu, kila siku zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini amesema hedhi. Kwa hivyo tuzungumze hedhi kama hedhi, nifas kama nifas, istihadha kama istihadha. Kwa hivyo kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwa kuwa Mwenyezi Mungu anampenda zaidi yule ambaye inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahirin, yule ambaye anatubia anaomba msamaha na mtu ambaye yuko katika usafi, ni msafi. Kisha hapa turudi kidogo kwenye hadithi ya Mtume ambayo nyote mwaijua kutoka Raudha, alislamu nadhifun, illa nadhifu. Haya, kwa hivyo sisi sote hapa ni watu nadhifu, ni watu wasafi, na tuendelee na huu usafi wetu, sawa sawa. Haya, aina ya damu za mwanamke ni ngapi zinaotoka? Damu za mwanamke ni tatu. Ya kwanza ni hii hedhi ambayo nitaizungumza kwa kina. Ya pili ni nifas ambayo ni damu baada ya mtoto ashazaliwa, kitwa kishatoka, ile damu inayofuata huwa nyekundu, moto, nzuri, inaturuzika kama maji, ile inaitwa nifas. Kabla ya hapo, kulingana na vitabu vya Sunna, kabla ya hapo kitwa hakijachomoza kutoka kuja duniani, ile damu damu inayotoka marenda marenda, rangi rangi, zile haziitwi hedhi, huwa mwanamke haziitwi nifasi, huwa mwanamke hajaanza nifasi. Kwa hivyo damu inayomtoka mwanamke baada ya kitwa cha mtoto kuchomoza, ile ndo inaitwa nifasi. Halafu kuna damu ya tatu, aina ya tatu ambayo ni istihadha. Nani ashasikia neno istihadha? Nyinyi ambao mko madarasani, mko madrasa, istihadha mshasikia? Mbona mkono uko chini ya shingo? Istihadha. Aha, very good. Inueni mkono, usiogope, sote wanawake, wale wanaume hata hawawaoni walioko nyuma pale, lakini yataka tujue tofauti ya hizi damu tatu, maanake ndio dini yetu itakavyotendeka. Zile ibada zetu zenda kwa ajili ya tahara zetu.
Bila tahara wewe utakuwa wajiswalia ovyo, mahali pamekojolewa, umesujudu wasikia mkojo, wewe waendelea kuswali. Nguo yako mtoto alitahiriwa, labda tone la damu likakuingia, hata hukubadilisha ile nguo, itakuwa swala yako habaa manthura, na mambo mengi mengi mengi. Maanake hii tahara inaenda kwa ibada yote ya Muislamu, mwanamke na mwanamume. Kwa hivyo tutaanza hii damu ya hedhi, tumeshaambiwa ni uchafu. Haraka upesi, huu uchafu unatoka kwa ajili ya nini? Kwa nini hii damu yatoka? Damu ni yai. Ni kwa vile hakuna blackboard hapa, ningewachorea nikawaonesha lile yai latoka wapi kwa katika mwanamke, katika mahali anapotengenezewa mayai, kizazi chake. Ikiwa halikupata mbegu ya mwanamume, ile sperm ikaja ikaagua ile ovum, lile yai, yai linaitwa ovum kwa Kiingereza, ikaja ikakutana nayo, basi hufanywa mtoto. Ikiwa haikupatikana huu muhula kidogo wa kupatikana mbegu na yai kukutana, basi lile yai hupasuka kwa muda wake, una muda maalum, itapasuka, halafu itatiririka ile damu kutoka kwenye ile mirija ya kizazi na itatoka kwenye nafsi ya mwanamke. Ghafla atajishutukia mwanamke ameharibu pengine nguo zake, ama ajua mwenyewe siku zake ni siku gani za kupata hedhi, atatia kizuizi ili apate kujihifadhi tahara yake, asichafue nguo zilizobakia. Ni wakati gani mtoto wa kike hupata hedhi? Sitaki kuwauliza hapa, maanake ni karibu 90% mshapata hedhi. Sasa nataka kuuliza swali moja, lakini lazima munijibu. Ni nani hajapata hedhi? Ainue mkono. Nani hajaona damu kutoka azaliwe? Yes, you look the age. Mwingine? Nyi marafiki zangu hapa, mwanzo sitaki mtu alale. Nyi marafiki zangu mshapata hedhi nyinyi? Bado, bado, bado.
Mbona hamuonyeshi mkono basi?
Bado.
Naona kuna wengi ambao hawajapata hapa lakini hawanyoshi mkono.
Hawanyoshi mikono. Sasa huu ndio wakati wa kusoma hili somo. Usibabaike, usishutuke, usilie, usiseme umerogwa wala umekatika wala ukaanza kubabaika asubuhi hutaki kwenda madrasa, hutaki kwenda skuli kwa ajili ati wewe una afya nzuri. Maanake kupata hedhi ni afya. Mshanielewa eh? Hakuna ni kitu kiko katika Qur'ani, utakikosoa vipi? Hakuna a. Umri wa mtoto wa kike kupata hedhi katika vitabu vyetu vya Imam Shafi vya fiqh imesema ni miaka 9. Kuanzia miaka 9 ujitayarishe wewe utapata hedhi. Waona naelekeza kidole.
Hello.
Ambaye wasinzia aamke, manake sitaki kuja kuulizwa swali ambalo nishalizungumza. Waweza kupata hedhi kwa siku moja tu, hiyo itakuwa ni wewe. Yangu mimi pengine ni siku mafatihia, pengine ni siku 7, mwingine ni siku 4, mwingine yake ni 10, mwingine ni 9. Kwa hivyo usiseme wewe ni wewe na wewe na mwingine ni mwingine. Usiseme mbona fulani, mbona ndugu yangu, mbona mapacha mwenzangu, twin sister wangu yuwapata siku 5, mimi napata siku 7. Hamuko sawa nyote, sawa? Kwa hivyo uchache wa hedhi ni yaumun wa leila, mtana mmoja na usiku mmoja. Kwa mfano umepata sasa hedhi saa 5 za mtana mpaka kesho saa 5 za mtana, wewe uko tahara, yani umeangalia pedi yako haina kitu, suruali yako haina kitu, saa 5 za mtana, sawa? Basi tafadhali haraka upesi, kimbia utafute maji uoge janaba la hedhi. Nafikiri sote tumesoma mlango wa tahara, eh? Faslu tahara. Mbona sijibiwi? Nazungumza peke yangu. Faslu ya hedhi, faslu ya nifasi, kimya. Kwa hivyo si hatusomi madrasa, tunasoma skuli tu. Semeni basi, nawauliza nijibu, nisipate kuzungumza maneno ambayo si stahiki kwa ajili ya wakati. Oh, ni mabadul fiqhia peke yake. Mimi nimesoma faslu ndio hayo hayo, lakini kuna zile chapters, chapter ya hedhi, chapter ya nifas, chapter ya hija, kuna chapter ya saumu, kuna chapter ya mambo mengi ya kulingana. Usizungumze tafadhali, msizungumze. Kama mtakuzungumza tokeni nje, mtawasumbua wenzenu tafadhalini. Kwa hivyo utaoga haraka upesi, uanze kufanya ibada zako. Kukiadhiniwa adhuhuri, ikukute adhuhuri wewe utohara, wende ukapande mswala uswali. Wingi wa hedhi, baadhi ya wanazuoni hapa pia kuna ikhtilaf, wasema ni siku 15. Usiseme mwezi wa August ulipata siku 4, halafu mwezi wa Septemba ukapata siku 11, mbio ukakimbia kliniki kwa daktari. Wajua daktari ambaye si Muislamu hakusoma hiyo mabadul fiqhi, atakwambia chochote atakacho. Ah, hiyo sasa ni ugonjwa. Mimi na mwingine pengine amesoma, ajua rangi za hedhi, ajua harufu za hedhi, ajua kuishika hedhi iko vipi. Hili lote ni katika somo, si uchafu kuishika wala si uchafu kunusa. Maanake kuna tofauti baina ya hedhi harufu yake, nifas harufu yake, na istihadha harufu yake. Kuna tofauti ya rangi, kuna tofauti ya tamu. Japokuwa tamu hatuondi, lakini vitabu vyetu vya fiqh vimezungumza mpaka ladha. Usikakasike, usiseme ni mchafu ule Sister Asya mchafu. Kweli kazi yangu nchafu, lakini nafuata sheria. Sitaki mwanamke akose ibada, sitaki mimi mwenyewe niingie kwenye dhambi kutomwambia yule ambaye hajui. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia qul, amemwambia Mtume swalla sallam, lakini ni kufundishwa sisi pia, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Kisha hilo swali halikujibiwa katika Qur'an. Kweli ni sawa yule anayejua na yule ambaye si sawa? Ndio leo katuona sote tuko Mazrui Hall, tumekuja kutafuta usawa, tumekuja kutafuta ilmu, sivyo? Kwa hivyo leo tukiondoka hapa tuondoke na ilmu nyingi, haswa yetu ya hedhi ambayo hatuielewi. Mtu amefika miaka 55 hajielewi ni hedhi, ni istihadha, ni nini, haswali, hafungi, hatufu, hashiki mswahafu kusoma, hafanyi chochote.
Kwa hivyo utaendelea mpaka siku ya 15 kulingana na ile saa uliyoanza. Je, siku 15 inamalizika saa 6 mchana? Basi ukiona damu yaendelea, utakwenda utaoga, utajitwahirisha na hedhi, utaanza ibada zako. Lakini ukimaliza tu kujitwahirisha, tafuta tabibu akutibu. Hiyo ni damu ambayo haitoki kwenye kizazi, yatoka kwenye mishipa yako ya afya na itakudhoofisha. Utaona wale wengi wanaopata damu siku nyingi wanadhofu, waparara, midomo ya meupe, moyo wenda mbio, wasikia baridi saa zote. Ukiangalia kucha zao nyeupe, mato yao meupe, hawana nguvu, hawezi kupanda ngazi, hawezi kukimbia, manake hawana damu, moyo hauna damu ya kupump kukupa pumzi zaidi. Kwa hivyo siku 15 ndio wingi wa hedhi. Sawa? Haya, hedhi hatujaimaliza. Sasa tuenda kwenye rangi ya hedhi. Rangi za hedhi ni 4. Naona nyote mna kalamu na vitabu lakini hamwandiki. Ya kwanza ni black. Black. Unajua black? Na mjukuu wangu siku hizi ajifundisha colors, basi ajua white, black, purple, sijui nini, yellow, red, green car, yellow car, Ni nyeusi. Rangi ya hedhi ni nyeusi ya kwanza, siku ile ya kwanza. Huenda ikawa dark kidogo siku ya pili, lakini ya pili yake itatoka dark red, dark red ama red, tutasema red, pengine na ya tatu na ya nne. Kisha itaanza kubadilika, itaanza kutoka brown. Msizungumze tafadhali. Halafu itatoka brown. Ikimalizika brown, sasa hutoka pengine yellow, orange hivi, takataka, maji maji. Hakikisha umemaliza hizi rangi zote ndio wewe utahara. Naregelea tena hapa, usiseme wewe mwezi uliopita ulipata siku 4, kwa nini mwezi huu wapata siku 7? Utakuwa hujamaliza hedhi yako. Usijidanganye ati wataka kufunga mno, wewe ni mtu wa kufunga sana, ama ni mswalihina sana, wataka kuswali sana, au ni mtu wa kusoma Qur'ani sana. Maliza hedhi, utahirike, kisha ndio ufanye ibada zako. Turudi kwenye aya, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Kwa hivyo ikiwa hujatahirika usifanye ibada, manake utakuwa hujamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, umejiridhisha nafsi yako na ni makosa. Tumeelewana mpaka hapo? Haya. Hiyo ndio hedhi. Sasa kwa mfano umemaliza hedhi, umejitahirisha, halafu baada ya siku mbili tatu ukaona tena rangi ya yellow, imetoka toka yellow yellow na white na white hivi ama orange. Baada, katika wanazuoni na vitabu vingi vya fiqh, Sahih Bukhari pia imezungumza kwa kuwa baada ya hedhi ushatahirika, halafu mbeleni ukaona maji maji, hiyo huwa si hedhi. Lakini kabla hujaona ile nyeusi, ukaona rangi rangi za brown na dark yellow na maji maji yameanza kutoka, hiyo ndio chanzo cha hedhi yako. Waona kuna tofauti hapa eh? Kuna kumaliza hedhi ukawa umeoga kisha ukaona rangi, hiyo huwa si hedhi. Lakini kabla, na wajua hizi ni siku zako za kupata damu yako ya hedhi, ukaona dalili za virangi rangi, basi wejitukulie ni hedhi yako hiyo. Na ukitaka usipoteze wakati, tafuta kahawa ya mdalasini. Mdalasini uchemshe, halafu utie na tangawizi kidogo na sukari guru, unwe mag nzima asubuhi na jioni. Usiku wewe utalala na hedhi, itashuka, maanake huwa ni damu imeganda ile, imekuonesha ishara lakini haijachomoza. Kwa hivyo ibada zako utakuwa hufanyi, usijidanganye. Na mimi nahusia sana watu wakimaliza hedhi wavae suruali nyeupe, suruali ya rangi, au kama huna suruali nyeupe weka tishu ama weka pamba ili upate kuona Umetahirika au la. Wajua hizi ibada tumeletwa hapa duniani sisi ila liyabudun, au sivyo? Ila kwa kuabudu. Sasa ikiwa waabudu wewe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nafsi yako, waabudu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Sawa sawa, tuko pamoja sote. Naona sasa nimemaliza hedhi mimi. Kabla sijamaliza kabisa, nataka kuzungumza mambo yanayokatazwa pindi mwanamke akiwa kwenye hedhi. Ni mambo mangapi? Hebu niambie ninyi wenyewe, msinisemeshe sana, koo haifanyi kazi leo. La kwanza, chap chap, mambo gani hufanyi ukiwa una hedhi? Sema sema. Kusoma Qur'an na kuishika, kuswali, kufunga, kuingia msikitini, kutolala na mume wako. Hawata niongeze, pengine hamuyajui mengine, utakuja kuyajua. Na leo waanza kusoma. Ukiolewa, ikiwa uko kwenye hedhi, mume wako akikuuliza kwa jambo la sunna lile la kawaida, yani la kawaida kufanya kitendo cha ndoa, utamwambia mimi ni maadhura, mimi niko kwenye dharura, siwezi kulala na wewe. Na lingine, kuna mmoja ametuambia haifai kuingia msikitini, na Alkaba liko ndani ya msikiti pia, kwa hivyo hufai kutufu, hufai kutufu. Na kutufu lazima uwe na udhu, na Alkaba liko ndani ya msikiti na hufai kulizunguka. Kwa hivyo huna udhu wewe na ule ni msikiti, kwa hivyo wewe tawaf hunayo kabisa. Tumeelewana? Kwa hivyo inshallah, haya ndiyo mambo yamekatazwa wakati wa hedhi. Na la mwisho pengine halijawahusu lakini litakuja kuwahusu, ni kupewa talaka na mumeo. Haifai. Kumbe mwajua nyinyi na hamuniambii. Mimi mume wangu hajaniwata, kwa hivyo sijui pengine. Au wengine waume pia hawajui, waume wenyewe hawajui, ampa mtu talaka ilhali mke wake si tahara. Hakuna kuzungumza jamani. Next time mimi nitakuja na kikoto. Ni wachape, manake hamusikii, mwazungumza sana. No talking, hata ukinwa maji uzungumzi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo hayaruhusiwi wakati mtu amekuwa kwenye hedhi ama yuko kwenye hedhi. Hedhi yenyewe ina cycle. Ukisha kubaleghe wewe wajua basi sasa utapata hedhi kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Kitu kitakusangazisha hedhi yako ni wakati pengine umjamzito. Waona sasa nawakuza, Muntoka miaka 9 nimewakuza mpaka mumeolewa, sasa mshakuwa watu wazima. Na ukiwa mtu mzima ni wakati mzuri wa kujua mambo mengi, madarisi yako pia. Usiseme ilmu imetosha, nimesoma nikiwa mdogo. Ilmu ni bahari. Tusomeni, tusomeni, tusomeni. Mimi ni mtu mzima sana hapa, nimesimama mbele yenu, lakini bado nasoma. Na sijatosheka pia kusoma. Kwa hivyo haya na ustadha asema hata yeye pia bado yuwasoma kweli, yuko kwenye hizbu mashallah, saa 10 alfajiri kwenye group zao za tahfidhul Quran ama qiraatul Quran. Mwenyezi Mungu awalipe na qiraa yenu inshallah na mambo mnayotafuta katika ilmu. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nafasi ya kuendelea kusoma pia. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ya hedhi. Damu ya pili ya mwanamke, msizungumzeni, nitawakumbusha mara kwa mara. Damu ya pili ni nifas. Damu ya pili ni nifas, na hii nifas nimetangulia kusema yaanza wakati kitwa cha mtoto cha chomoza, kisha chomoza, basi ile damu itakao kutoka yaitwa nifas. Kwa mfano, mwanamke amezaa saa 8 kamili. Nawapa mfano mzuri, saa 8 kamili, na huku nyuma adhuhuri ishaingia. Kwa nini hakujitartibisha akenda akashika udhu akaswali, ashiriki uchungu?
Uchungu uwate, ukisha kushika udhu mambo mengi hubadilika katika mwili wa mwanadamu, mpaka yale maumivu pia yapungua. Angeshika udhu haraka haraka, akakaa kama hawezi kurukuu wala kusujudu, akakaa kwenye kiti istiqbali alqibla, akaelekea qibla na akaswali raka 4 peke yake. Ameondosha dhima ya swala ya dhuhuri. Kumbe saa 8 yeye atazaa. Ikiwa hakuswali na kipindi kimeingia karibu na kutoka, ile swala atailipa. Ni wanawake wangapi wanakaa wakafikiria jambo kama hili? Nataka mtukue hizi salamu mwape mpaka mama zenu pia. Na kiwa wana salamu zozote ama wataka kuuliza swali lolote, nitawapa namba zangu za simu, hata wakinipigia au mtu alilete message pia nitamjibu message inshallah. Haya. Sasa hii ni kwa mukhtasar, hii ndio hedhi. Kuna mambo mengi ya hedhi, mengi mengi mengi, lakini mukhtasar hauturuhusu. Nifas. Nifas ni damu, nimesema mpaka kitwa cha mtoto kichomoze, ile damu inayofuata ni nifas. Uchache wa nifas, tafadhali andikeni, uchache wa nifas ni pale ukisha kutoka mji, mwanamke mkavu hatokwi na hata kitone cha damu, ametwahirika kabisa. Kila akienda chooni, yeye aliambiwa utakaa siku 40. Isikizeni hii 40, Yuko kwenye 40, hajamaliza 40, yuko kwa mamake ana 40, 40, 40, 40, sijui zitafika 100 na ngapi tena. Mara nyingine hufika mpaka milioni hizo 40. Kwa hivyo akijiona mpaka wakati maalum, ama amejitia kidole mwenyewe, ama yule mkunga aliyempokea yule mtoto amemwambia wewe ushatahirika, hapo yeye ende akatafute maji ajioshe, aoge josho la nifasi. Kipindi kitakachokufuata cha swala aanze kuswali. Huyo amezaa leo Jumapili, leo leo Jumapili yuwaswali alasiri ama adhuhuri. Si nyote mtastaajabu, mtamsengenya. Kweli ndo kazi yetu wanawake. Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha alizaa mimba yake ya kwanza. Saa 10 wanawake wa Kikureish wakaenda kumtembelea, asante. Wakaenda kumtembelea, wakamwambia, wakamuona yuko katika swala. Wamekwenda wajua mtu akizaa pengine sisi tutampelekea shawl, nguo, vitu vya mtoto, sabuni, mafuta, lotion, shampoo, soksi, nini. Wale walikuwa wakibeba tende mara nyingi ama maziwa ya ngamia wakipeleka. Walipofika wakamkuta Sayyidatina Fatima yuko mswalani waswali. Wote walitoka na question mark, wanawake wa Kikureshi. Wote wakaenda wakaripoti kwa waume zao. Aha, kama vile tulivyo wanawake. Tunkwenda kwa Sayyidatina Fatima binti Rasuli, anzaa leo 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 yuko mswalani yuwaswali, na sisi tuambiwa madarasani na misikitini tukiwa na nifasi tusiswali. Wanaume nao wakatukua zile salamu, lakini wale walikuwa na akili za busara, sio kama sisi twasengenya twasengenya mpaka twapata dhambi, maanake zatufinikiza vimo vyetu. Wakaenda wakamuuliza Rasul jioni, baada kama takriban baada salati al-maghrib hivi, salati al-isha, Mtume akawajibu akawaambia, nendeni watumeni hao wake zenu waliokuja kuuliza hili swali, wakamuulize Sayyidatina Fatima. Kumbe Mtume mwenyewe ashalijibu hilo swali kwa binti yake, binti Rasul. Umeelewa sio? Wakaenda wakaambia kamuulizeni mwenyewe. Mwenyewe akawajibu, manake kwa fasaha akaambia, la, mimi nikishakuzaa mji ulipotoka nimetohirika, nimekaa masaa fulani, kila nikienda chooni nilivyojua mimi ni kwamba mwanamke huwa akituruzika damu, lakini mimi nikawa sina damu. Nyinyi mwajua nyote Rasul alikuwa mtabibu, eh? The first doctor in the world ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi, sallu ala rasul. Yataka mujue yeye ni tabibu, eh? Na kuna mpaka kaswida zake za utabibu.
Na lazima tumuheshimu kwa mambo yote, haswa ya utwabibu, kwa kuwa yeye mwanzo ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ni rasul ametumilizwa katika umma huu wetu, kisha alikuwa ni tabibu wa kwanza katika Uislamu. Akamwambia nenda sasa, yeye awajibu wale wanawake wa Kikureshi, babangu, nimemuuliza babangu, yani Rasul amenambia nijitwahirishe nifanye ibada zangu. Siku ya pili wakenda wanawake kundi la pili, wakamkuta ninino yuwanyonyesha na huku yuwasoma Qur'an. Ushaona mambo yanavyotendwa, lakini sio sisi. Ukitoka tumeona jambo kidogo twakosoa, twasengenya makosa. Tuulize mwanzo ndio tupate sahihi na tamkini, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni nifasi. Nifasi haina muda, yaweza kutoka siku 2, siku 3, siku 4, siku 6, siku 10, lakini haina 40. Ati umetoka nifasi siku ya 7, wewe wavaa suruali yako kavu, haitoki chochote, lakini almuhimu huswali, uko kwenu kwa mamako na babako, mume umuata nyumbani kwake kwenu kule alikokuoa kule. Vitanda havitandikwi, teuli ziko juu ya magodoro, nguo chafu, vikoi, kofia, fulana hazifuliwi. Nini wewe huko? Wajua sisi ni walezi mpaka kwa waume zetu. Takbir. Twawalea mpaka waume zetu. Ikiwa hatuko siku moja, hatokula vizuri, hatovaa vizuri, ndevu hatozinyoa, pengine nyele hatotana, kofia chafu, kila kitu kichafu. Haya ni maumbile wanaume wameimbwa. Mtaniswame wavulana wangu ambao mko nyuma, lakini this is a fact. I'm talking of a fact. Hawakasiriki. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo nifas ina tabia ya utiriri. Waweza ukasema siku 3 haikutoka. Ah, mi leo siku 3 haijatoka, hata nikajitwahirisha. Ukajitwahirisha ya 4 na ya 5, ya 6 ukaiona tena. Sasa zile swala zako zote wa hazifai. Hazifai, usiseme umeswali ati wakubali. Na ikiwa ni Ramadhani ama ni swaumu ya kulipa, pia iko nullified. Utarudi utazilipa zile. Basi pengine huenda ikakaa siku 40. Lakini wingi wa nifasi ni siku 60. Siku ngapi? Miezi mingapi? Miwili. Ikifika siku ya 60, ile wahidi wa 60, wewe amka alfajiri ujitwahirishe, uanze ibada zako, swala, kusoma Qur'an, kama utakufanya mambo mengine, kulipa saumu, utafanya ibada zako. Lakini ikiwa damu yaendelea kutoka bado baada ya siku 60, nenda ukatafute dawa. Hiyo ni damu ambayo yatoka kwenye mishipa yako. Sasa moja kwa moja kimbilia kwa mkunga akuangalie, pengine huwa kuna takataka zilibaki zimezuia, sasa damu yatoka kwenye mishipa. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, sitozungumza kwa kina juu ya nifas, manake pia umri wenu, lakini yategemea. Nifas mimi nafikiri naisoma na miaka 9, na hedhi miaka 9, na istihadha miaka 9, na bado iko. Lakini sasa nyie akili zenu TV ni nyingi na simu ni nyingi, sio? Na kuna hizi group za kina Dream zazidi kuwababaisha. Dream ni kuota, kwa hivyo msendeni kuoteshwa kabisa.
Lakini dharura wafundishe ukhti. Hivi sasa ni akili zao ziko sharp kama wewe ambavyo unasema ulizishika na wao watazishika inshallah.
Ziko sharp. Lakini mimi ustadha, akili yangu pengine ilikuwa sharp nikaishika mpaka kuosha maiti. Mimi nimeosha kwa miaka 10 na mpaka leo naosha, mimi na wewe twafanya hiyo kazi, lakini sikuangalia TV. Alhamdulillah, hata taa kwetu Lamu zilikuwa hakuna. Make kwetu ni mfano pengine wa Takaungu ustadha, ni mfano wa Takaungu, wajua tutoka mji mmoja mimi na yeye, kulikuwa hakuna taa. Kwa hivyo kulikuwa hakuna anasa, hakuna starehe. Sinema tulikuwa haturuhusiwi kabisa kwenda sinema, na sinema za kule zilikuwa ni usiku na ni tangamano wake kwa waume, tulikuwa haturuhusiwi. Kwa hivyo hii ndio nifas. Utaoga, halafu ikiwa imezidi siku 60 utakwenda kwa daktari uangaliliwe dawa upewe upate kutibiwa, wewe huwa mgonjwa.
Sasa tunakwenda kwenye damu ya aina ya tatu ambayo ni istihadha, si hedhi wala si nifasi. Damu hii ni rangi gani? Damu hii huwa nyekundu kisha maji maji. Nataka muangalie hapa, msisinzie. Kuna wengine naona kama wasinzia, waona hili jagi nyekundu kabisa, kisha mara nyingi huwa maji maji. Yaweza kuwa imetoka na vipande pande, maanake damu ikisha kutoka kwenye mshipa huganda. Sasa kabla haijatoka kuiona wewe huwa ishakosa oxygen. Ikikosa oxygen ikiganda itatoka vipande pande. Vile vipande visikusumbue, bora tujue tu harufu. Sisi twaogopa kuishika na kuinusa, twaogopa sana, maanake sisi mtohara mno, lakini ni katika tiba. Ukitaka kujua usawa ni uangalie harufu yake, utaisikia yanuka kama kutu, kama chuma kilichotoa kutu, ndio damu. Au kama damu umekatika hivi, inuse, utasikia kutu kabisa, hiyo ni iron. Kwa hivyo hii ni damu ya istihadha. Wewe hujazaa wala wakati wako wa hedhi bado. Na baina ya hedhi mbili lazima uwe na tohara ya siku 15. Ukitaka kujua sasa nimeingia kwenye hedhi, manake wengi wenu huwa mwababaika, mimi napata tarehe 3, leo ni tarehe 28 ninapata tena. Nisikizeni kwa makini hapo. Tarehe 3 August, leo ni tarehe 28 August nimepata tena, lakini ukihesabu pengine tohara yako ishafika siku 15. Kwa hivyo ikifika 15, hiyo ndio cycle, inaitwa cycle yako. Wewe ni mtu atengeza mayai ya mtoto haraka sana. Kwa hivyo wewe ni mtu una kizazi kizuri, kisha kina afya nzuri, waweza kuzaa watoto wengi, ukajenga umati Muhammad mwingi, na tukawa wengi, na tukaenda tukafanya jihad, na tukafanya dawa kama Answar Sisters, ikiwa tutakuwa wengi. Sio kuwa mutatumia family planning ati mwataka musizae. Takuwa hamumpendi Mtume basi. Mtume atajifakhiri yaumul mahshar. Ummati watatolewa kwenye makaburi yao, kila mmoja atafuta nini hino mtume wake, lakini mtume mwenyewe atakuwa karibu na Jabali Rahma pale Arafa, yuwafanya mikono yake hivi, ummati, atuita ummati, ummati, yani ummati muslimina. Tukienda kwa wengine watatufukuza, lakini mwenyewe atakuwa yuwatuita, ajifakhiri kwa wingi wetu, ajifakhiri kwa kuwa sisi ni umma bora. Sisi tumesifiwa ni umma bora na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuomba alipokuwa Sidratil Muntaha, alipoomba Mtume aulizwa wataka nini ya Muhammad, Mwenyezi Mungu amuuliza kwa nuru yake, akamwambia mimi nitaomba nini mitume hawa, huyu umempa hiki, umempa hiki, umempa hiki, mimi nitaomba nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia basi mimi nitakufanya wewe na ummati wako uwe ni umma bora. Kwa nini umma bora? Moja ni katika hili tunalolifanya hivi sasa, hunu wakati yaamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Huyu ni katika sifa za umma kuwa ni bora. Na wewe ndo Zakia hapa ameondoka sasa hivi, amesema ukipata wenzako wape hii faida ya leo ulioipata na ya juzi Jumaa na ya jana Jumamosi na ya kesho Jumatatu. Umma bora. Kwa hivyo twende kwenye istihadha. Istihadha ukiiona tu kimbia kwa daktari haraka upesi, kimbia kwa mkunga haraka upesi, upate dawa isije ikakusumbua. Na istihadha ukipata waweza kutufu, waweza kuswali, waweza kusoma Qur'ani, waweza kuingia msikitini. Na ikiwa ni kweli ni istihadha imethibitika kwa kuwa ni istihadha, hata mume wako ataka kukupa talaka pia aweza kukupa talaka. Nimeambiwa time yangu ati nina mafua, basi nisiendelee kuzungumza. Na vikaratasi hapa 55. Inshallah nitazijibu kwa haraka upesi. Kwa hivyo hii ndio istihadha. Tukumbukeni, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Halafu tukienda Tukirudi majumbani, najua shule zimefungwa, tufungue mabadul fiqh, tusome juu ya tahara, tusome. Sio kusoma skuli ndio kusoma kila kitu. Dini yako muhimu, dini yako ni muhimu kuliko haya masomo. Haya masomo mengine ya duniani, lakini dini somo lake ni zito zaidi, ndio litakazo kukupitisha ndia ya sawa inshallah. Haya, sitauliza nani ana swali, maswali yote yako mkono wangu wa kulia. Nitaanza kufungua kimoja kimoja, nianze kuwalipa. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa naanza kujibu maswali yenu. Najua mengi nishazungumza, lakini watatufungue. Sijui nitajua kusoma Kizungu. Je, inaruhusiwa mwanamke kuingia msikitini eh?
Kutoa time wajibike hawa watoto hizi swala, lakini sio nyingi sana.
Inshallah, inshallah. Si nyingi. Shukran ukhti Shwali, napewa nafasi alhamdulillah. Waona, lazima kila kitu ushukuru. Mwajua hii alhamdulillah ilitoka wapi eh? Ukichemua wasema nini? Ukimaliza mtihani wasema nini? Ukiamka asubuhi wasema nini? Kila kitu ni alhamdulillah. Na siku utakapokufufuliwa makaburini pia tusemeni alhamdulillah. Alhamdulillah ya kwanza, na ni kalima inamfurahisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, alipochemua Nabii Adam alayhi salam, akasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu alifurahi sana. Kwa hivyo na sisi tumfurahishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo baya zuri. Hakuna baya kwa Mwenyezi Mungu, huwa ni katika mitihani. Kwa hivyo na mimi kuongezewa time kuwafundisha nyinyi, nasema alhamdulillah. Mungu awajaze kheri Answar Sisters. Je, inaruhusiwa kwa mwanamke kuingia msikitini akiwa katika hedhi akitafuta elimu? Nafikiri nimelijibu hili swali. Sinawaambia mengine nitakuwa ninayajibu. Dharura ya kuingia msikitini kama una hedhi ni kwa mfano, huku kuna kisiwa, sawa? Yaani katikati pengine kuna msikiti na huku kuna kisiwa na huku kuna nyumba yenu au mahali pako pa kuishi. Sasa wataka kuvuka, hakuna namna ila upite msikitini ndio upite ufike kwako. Ama kuna vita, vita vyenyewe hakuna namna ila uingie msikitini ndio upate hifadhi yako, ama ucross uende ng'ambo nyingine. Hiyo ndio dharura ya kuingia msikitini. Lakini kutafuta ilmu, siku hizi kuna vipaza sauti, hata ukiweko kule shamba utapata ilmu. Kwa hivyo usiingie msikitini kama una hedhi. Tumbo la uchungu linauma kwa siku ngapi? Uchungu gani sijui, aliuliza pengine aweza kuniambia. Umekula pilipili, uchungu wa kuzaa. Sasa yule aliyeuliza hilo swali ni swali ambalo halieleweki. Tumbo la uchungu linauma kwa siku ngapi? Mimi pia mwenyewe nimetatizika kulijibu. Mwanamke mwenye hedhi hagusi, habebi, hasomi Qur'an. Swali ni ipi hukumu ya yule ima mwanafunzi au mwalimu wa kike? Very good. Nafikiri hili nimezungumza, lakini nitalizungumza tena. Hivi juzi kumefunguliwa madrasa miezi mitatu sasa, karibu na nyumbani kwangu, yaitwa Madrasatil Alawiya. Nani anaijua Madrasatil Alawiya? Iko Guraya. Mi naita 5 star madrasa, madrasa nzuri, madrasa inafundisha mpaka kompyuta bure, inafundisha tahfidh alquran, inafundisha taalim, wana uniform zao. Wakati wa kuingia madrasa ni saa 1. Kwa wale wenye tahfidh mwisho saa 10:30, wenye taalim wakitoka skuli wakiingia saa 10 mpaka 2 usiku. Naam.
99% watoka humu humu.
Oh, hawakujui town. Sawa. Hili swali nishalijibu, masala ya kusoma Qur'an. Wewe mwenyewe huyo aliyeuliza swali ameniambia huruhusiwi kubeba, wahamluhu na kubeba, wa qiraahu na kusoma. Lakini Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake Amesema ukiona waweza kusoma kwa moyo, lakini usishike. Angalia utukufu wa neno la Mwenyezi Mungu. Leo tuna watu watuchomea Qur'an. Leo kuna watu waibadilisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu waiharibu Qur'an, waikojolea. Hukumu zao ni mbaya sana, watakuja kuteswa. Kwa hivyo nafikiri nimemjibu huyu swali lake. Utasoma kwenye screen tena kwa moyo, na screen yaweza kuwa ni TV, yaweza kuwa ni board, ama yaweza kuwa ni kwenye simu. Mwanamke yuwaweza eh? Hii nzuri swali, yaani mwenyewe aliuliza ni mtoto nyote watoto. Hii sehemu nitaka muisikize vizuri. Je, mwanamke aweza kufa? Eh? Afa yuafa mwanamke, mwanamume, mkubwa, mdogo, eh? Ha, sasa sallu ala nabii. Sasa tumalize hili swali. Je, akifa kwenye hedhi na akifa ataoshwa kama kawaida? Very good. Ona sasa, maanake ukisema aweza kufa, hiyo haimaanishi kitu. Hukumu ya mwanamke akifa si twahara, aweza kutumia hili neno si twahara. Hukumu yake nini? It's a very intelligent question. Ni swali zuri sana. Ataoshwa kama kawaida. Maiti awe ni twahara si twahara, sisi twamtukulia maiti si twahara. Utamwogesha, kuna kuogesha, kuna na kutwahirisha. Utamwogesha kwa sabuni, utamgeuza na waweza kumtoa uchafu pia, halafu utamtawadhisha kama wewe mwenyewe unavyotawadha. Lakini kuna jambo moja nataka pia kuwahusia nyinyi watu wa hapa Takaungu na vitongoji vingine, kwamba wakati wa kukafini ama kufanya kafani, kumwosha maiti, ukiuliza pale wanaomzunguka maiti, nani ajua kutawadha? Kila mmoja wa kimya, hakuna ajuae. Ajuae ni yule mwoshaji tu. Naye ni ajua kujitia tahara, kimya. Yataka mwengangari muamke. Utikisha kumuosha, ushamtoa najisi zote, hakikisha kama maiti ni nino ametoka hospitali, mara nyingi huwa na masindano, huwa na plasta. Hakikisha umemuondosha zile plasta, umemuosha madonda, mara nyingine huwa na madonda, halafu utamtawadhisha, halafu utamuogesha janaba. Ile janaba unamtwahirisha, yani inatanganya majanaba yote. Nafikiri huyu aliuliza hili swali amejibika, eh? Awe na hedhi awe na nifas, it's one and the same. Lakini kitu kimoja, mwanamke wakati wa kumkafini huwa tunamweka pamba kama pedi kubwa mbele na nyuma. Hii ni in case damu imebakia ndani, lakini mara nyingi huwa hakuna kitu, lakini twamweka ili kumstiri yeye na isichafue sanda. Nafikiri ameeleweka huyo mwenye kujibiwa hili. Kama hujaambiwa na mkunga kuwa hujakuwa wataka hiyo ama hii mimi sijaielewa. Huyo aliuliza hili swali la mkunga, sijui maustadh hapa, maustadha walimu wa skuli kama watajua kusoma some of those statements. Unajua mimi si mwalimu, ndio taabu yangu kubwa. Je, ukipita hiyo 15 ni ugonjwa? Naam, shajibu hilo swali. Nilisema siku ya 16 hiyo inaitwa istihadha, huwa ni ugonjwa. Upate period mwezi wa 8, wa 9 usipate, upate mwezi wa 10 ni ugonjwa? Naam, hii inaambiwa ni hormonal imbalance. Hili swali la pili zuri. Aweza kupitisha pengine miezi mitatu, haswa nyinyi watoto wa siku hizi muna ma stress mengi sana. Waweza kupitisha miezi mitatu, mamako akafikiri una mimba, ni mjamzito, lakini ukija kwetu tukikupima huna chochote.
Kuna dawa lakini tutakupa vijitembe 10 tu, utakula asubuhi moja, jioni moja, asubuhi kwa siku 5 utapata damu yako. Ama utapewa family planning pills, zile ni kama hizi, lakini utatumia kwa miezi 3. Mwezi mmoja, after 21 days utapata periods, utakaa siku ile wamaliza periods utaanza tena, utatumia kipakiti cha pili 21 days, ukimaliza utatumia kwa mwezi wa 3, kisha utaona period yako iko sawa. Nafikiri ameeleweka.
Hii anasema kama hujaambiwa na mkunga kuwa hujakauka utabaki hivyo hivyo ama itakuwaje?
The last one. Swali wala mimi nakwambia hapa Answar Sisters mwalimu watupu, kasoro mimi tu si mwalimu. Kwa hivyo mara nyingi wanisaidia mimi ambaye si mwalimu. Asema kama mkunga hajakwambia umekauka na bado watoa damu, je, utaendelea? Kwani hizi damu zetu mpaka tuambiwe na mkunga? Mmesema wingi wa nifasi ni siku ngapi? 60. Ya nini kwenda kwa mkunga na vitabu vishatuambia? That's why we go to madrasa and schools. We go to learn so that we become educated and we educate others. Sasa ikiwa siku 60 zimefika na hujakauka, kimbia utafute dawa. Haina haja kwenda kwa mkunga. Sasa swali lake lilikuwa fupi sana huyu. Anamaliza. Tuende hapa. La mwisho. Kule mashule tulifundishwa mpaka siku 28 ndiyo upate. Je, hizi itakuwa si sawa siku za hedhi? Hukuelewa wewe. Hii siku 28 is not even 28, it's supposed to be, kila mtu ana yake. Is a cycle. Is your healthy cycle. Aidha utapata baada ya siku 20, 21, 22, 23, 24 mpaka 28. Lakini mwenye kukwambia 28 amekwambia cycle. Na hiyo ametumia vitabu tu, lakini akitumia vitabu tu, sasa this is where nyinyi mwababaika. Ikiwa siku 28 haijafika ukipata damu utaanza kubabaika. Lazima tutumie na mtu binafsi as an individual, kama yeye mwenyewe, kama mimi. Useme kama mimi ni mtu tofauti, si kama huyu, si kama yule, si kama ndugu yangu, si kama jirani yangu, si kama mamangu. Sawa? Kwa hivyo si siku 28, siku 28 ni cycle from this. Na nimesema tahara ya siku 15. Siku ya 16 ukipata hedhi, hiyo ni hedhi yako. Usiseme Ramadhani mimi nakula mwezi mara mbili. Hiyo ni cycle yako mama. Kula kisha utalipa. Lakini usiseme utanyamaza ujifite huku damu za turuzika, umeambiwa usifunge, usiswali faradhi wala tarawehe, wewe waendelea ili nini? Hutaki kulipa madhambi, utapata dhambi na huwa ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusamehe na atuhifadhi na laana yake na madhambi. Lakini siku 15 ukiwa uko tahara wewe, the siku 16 ukipata hedhi, that is your cycle. Tumefahamikiana? Inshallah mpaka hapo tutakuwa tumemaliza hedhi kwa nutshell. Ni hedhi nimeizungumza kidogo sana, lakini somo lenyewe ni kubwa na kila mtu ana hedhi yake. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Kama nimekosea mahali popote, Mwenyezi Mungu anisamehe na nyinyi nawaomba msamaha kabla sijaondoka hapa inshallah. Asalamu alaykum.
Sasa namba yako ya simu, aliyekuwa na swali jingine lolote ya kupigia simu.
Aniuliza sasa. Ustadha ananiambia hapa, kama mna maswali yote, maswali yenu ya hedhi ni mengi sana najua. Kwa hivyo namba yangu ya simu, can you take a pen in your right hand, ama kama ni left hand writer, uandike namba yangu ya simu. Kwa majina naitwa ASYA, A for Apple, S for Sudan ama for Sun, Y for York, A for Africa. Ukitanganya sema nini? Oh, binti nini no, mraata Firaun. Mke wa Firaun. Haya. Namba yangu ni 07 07 22 22 88 88 17 17 95 95. Mumpata 0722881795, 0722881795. Haya, sasa na mimi nataka kutoa masharti hapa. Ikifika msinipigieni simu za usiku 2:30. Ni mtu mimi nalala mapema sana, naamka usiku sana na nalala mapema sana, maanake nataka kupumzika. I want to count the number of hours also I'm supposed to sleep as an old woman, eh? Sitaki nipunguze. Halafu kitu chengine, bora uniletee message. Mara nyingine nitakuwa sishiki simu, utasema sitaki simu, ni mjeuri. Mimi hata ukanipigia nikakosa simu yako, sikuishika, nikiona namba nitapiga, hata kama ni CID, hata kama ni ibilisi ana simu amenipigia pia umwambie, akiniambia ni ibilisi humkata. Sawa? Kwa hivyo ukidrop message ni bora, eh? Nitakujibu inshallah. Shukran wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakillahu khairan, Sister Asya. Sister Asya is one of the founders of Ansar Sisters. Ametembea na sisi miaka mingi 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 sana. Tunamwomba Allah ampe afya, ampe na uzima, azidi kutuelimisha kila wakati. Haya, kama uko na suala yako utampigia simu kama masharti yake yanavyosema, usimpigie usiku, eh? Inshallah. Najua tutakuwa bado tuko na masuala mengi, na kwa sababu ya wakati haiwezekani kuyangalia yote, na ningependa kumpa shukran, kumwombea dua, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu amwezeshe, amzidishie ilmu yake. Wa jazakumullahu khairan khairal jaza. Karibu sana Sister Asya. Naam, hivi sasa tutamkaribisha Ustadha Suhaila Juma. Ustadha Suhaila yeye ni head teacher wa Island Muslim Academy, iko Mombasa.